Mlezi wa klabu ya Mbao FC ya jijini Mwanza, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Angellina Mabula amesema azimio la timu yao kwa sasa ni kuhakikisha kombe la ligi kuu Tanzania bara halibaki jijini Dar es Salaam, badala yake wanalinyakua. Mabula ameyasema hayo katika hafla ya kukabidhiwa basi la timu iliyoandaliwa na mdhamini mkuu wa klabu ya Mbao FC, kampuni ya GF Trucks and Equipment, iliyofanyika katika ofisi za kampuni hiyo Vingunguti jijini Dar es Salaam.
Nishukuru sana kwa ufadhili huu wa basi ambalo tunajua changamoto ya usafiri katika timu zetu na hasa ndogo. Sasa hivi tutakuwa na uhakika wa kusafiri kwa sababu basi lenyewe ni jipya, tutaliona nadhani baada ya muda mfupi. Maana nilikuwa namwambia mkurugenzi, sasa mimi siwezi kuongea hapo sijaliona basi, akaniambia basi lipo tu hapo, ukimaliza wakati tuna unveil ile utaliona. Akasema sawa. Na sisi kampeni yetu ni moja tu sasa hivi, kwa sababu ili kombe la Premier League ambayo miaka yote linabaki Dar es Salaam, nadhani kuna timu nyingi zinachipukia, Mbao ikiwa ni moja wapo. Sasa sisi kampeni yetu kubwa ni moja. Kampeni yetu ni kuhakikisha kombe linahama Dar es Salaam, na hiyo inawezekana. Inawezekana kabisa.
Naye afisa masoko wa kampuni ya GF Truck Kulwa Bundala amesema wanatarajia basi hilo liwachochee Mbao FC na kuwatia hali ya kufanya vizuri zaidi kwenye ligi.
Tunaamini kwa udhamini huu Mbao itaendelea kufanya vizuri, na si Mbao peke yake, pia mpira wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba kwa njia hii tunatengeneza ajira zingine nyingi.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa basi hilo, mwenyekiti wa klabu ya Mbao FC Soli Zefania ameshukuru na kuahidi kulitumia vyema basi hilo kulingana na madhumuni ya mdhamini.
Kama timu ya Mbao sisi tunashukuru sana. Tunashukuru kampuni ya GF kwa sababu ya kujitokeza kwake kutusaidia sisi katika mazingira ya kuendesha mpira. Na nadhani kama timu ya Mbao tunashukuru sana na tutaendelea kusema asante kwa sababu yote yanayoendelea ni kwa nguvu za Mungu na mipango ya Mungu, na tunaendelea kusema kampuni zingine zijitokeze katika hali ya kusaidia michezo.